Yo bana, inakuwaje mtu wangu wewe ambaye umekuwa always umekuwa unanifuatilia kila siku ambayo inakuwa inaitolewa kupitia Gossip Trending Media, sehemu pekee ambayo kuna mastori kibao ya entertainment bana, story za masuperstar ndani na nje ya Tanzania, zile trending zote ambazo umekuwa ukiwish kuzipata, basi hapa ndo home of news. Trust and very fast, ndio nakwambia hivyo. Taarifa za uhakika na kwa haraka zaidi unazipata hapa. Unaachaje kusubscribe YouTube channel yetu kisha allow notification kwenye simu yako mara tunapokuwa tunaziweka na kuziangusha the important information like this, unakuwa wa kwanza kuzipata. So kwa nini uache kuzipata story kama zile trending zote za mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii? Nini ambacho kimehappen, nini ambacho kimechukua nafasi, nini ambacho kinazungumziwa sana? Basi sisi tunakuletea hapa ya tunapiga story wote, yes, but tunazungumza juu ya kile kitu ambacho kimetokea, then tunapata solution. So endelea kusubscribe. Hii bwana ni moja kwa moja kutokea hapa GTM. E bana, ukiambiwa utaje A-list ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri kutokea Tanzania, hope bwana huwezi kumsahau Official Zuchu maarufu kama Official Zuchu maarufu kama Zuchu. So huwezi ukamwacha kwenye A-list yako ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri. Na pengine unaweza kumweka hata nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na sita nyingine zikiwa zinaendelea, kwa sababu tumeona amekuwa mtu ambaye anapambania sana. As long as yupo kwenye lebo yeye, tunaona juhudi zake kwenye kuachia hits, kwenye kufanya shows, bana, kwenye kukubalika na wasanii, kwenye kukubalika na mashabiki. Japokuwa kule Mbeya kuliona kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kimehappen, bana, watu wakawa wamemrushia makopo, lakini ni issue ambazo kwa zinapita na kwenye mitandao ya kijamii na kwenye issues zima za shows, lazima kuwa kuna vitu kama hivyo vinatokea, kwa sababu mashabiki nao ni watu, mashabiki nao wanakuwa na hisia zao, so kuna vitu ambavyo huwa hawavi mind kabisa ambavyo vinakuwa vina happen, ndio maana huwa wana show feelings zao. So bana, Official Zuchu albamu yake bana, soon on the way kama alivyoweza kuandika mwenyewe, ipo kwenye bana process kwamba kuweza kuachiwa. Hits ndo kama hivi zinaanza kuachiwa kila siku ambayo inakuwa inaitolewa. Shout out kwa WCB kwa kumzingatia mwanadada kwa sababu amekuwa kwenye form sana, anafanya hits hits kwa wengi. Albamu hiyo wamekuwa wakisubiria kila siku kuona nini ambacho kimo humo ndani, nani ambaye amepewa shavu, wasanii gani kutokea Tanzania ambao wameweza kushirikishwa, nani ambaye kutokea nje ameweza kupewa shavu katika albamu hiyo. Tuendelee kusubiri, tutapata taarifa zaidi kwa sababu we are here kupata information, na kama bado huja join basi join na sisi ili hizi taarifa zinazokuwa zinatokea tu sisi tunakupitisha hapa kupitia Gossip Trending Media. Mimi naitwa Chris JR bana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuhura Osman Sudi maarufu kama Zuchu aliweza kuandika moja ya mistari ambayo alisha kuimba kwenye ngoma yake inaitwa Nisamee. So baada ya kuandika hivyo kulizuka mijadala mingi sana, wengi wakadai nini ambacho kimeandikwa, kwa nini ameandika maneno haya? Je, Diamond Platnumz ameshaanza kudisappear? Je, nini ambacho kimepungua? Nini ambacho naweza kusema kwamba nini ambacho kimepungua kwa upande wake Zuchu? Je, kuna kosa gani? Kuna nini ambacho kimehappen? What's take up place? Nini ambacho kipo nyuma ya panzia bana? So mimi nitaenda kukusomea kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Official Zuchu kupitia Insta story yake. Hii ilikuwa ni verse kwenye ngoma yake ya Nisamee. Yeye aliandika hivi: kukuhini kusikokwisha kumeanguka pembeni pemani, roho yangu yanidararika kashamtoka shetwani, nimeumbiwa makosa mwanadamu na mimi moyo umekunja ndita na kumisi jamani, ngumu safari nilifanya njiani ushukie, ukakosa siti miliki gari lako mwenyewe, nikajiveka mashati nikajiona mimi ndo mie, kweli mabaya halisi wema hakosi, nisamee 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 nisamee. Chozi dibwidibwi na changanikiwa na vilio sishikiki, niko magharibi lizamapo jua, we upo mashariki, zawadi vipochi vijuisi vipipi na zimisi chokoleti, nimekosa dia na nyong'onyea huba zako sipati tabibu. Kunikomesha umepata toto la kitanga, sababu umechoka jeuri yangu ya kipemba, lile gubu limeniisha kabisa bebi alinanga aibu wanicheka wajinga. So it was a verse or it was words have been written by the female artist Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram, hasa kwenye Insta story. So nini ambacho kilifanya Zuchu andike haya? Nini ambacho kilimsukuma bidada aweze kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram? Je, ni kutengeneza kiki ili kuendelea kusumbua au kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, au kuna jambo ambalo analiandaa ili kuweza kuhakikisha kwamba kuna kitu ambacho kinakuja? So it is a preparation what is going to happen. So nini ambacho kipo nyuma ya pazia? E bana, unaweza kuachia comments yako hapa, unaweza kusema kwamba je, kwa nini aliandika haya? Je, kuna kitu gani ambacho kimemfanya aandike haya? Lakini wengi wamekuja kuzusha mijadala kwamba e bana, yeye na Diamond Platnumz tayari kuna vitu haviko sawa, ndio maana Zuchu ameweza kuombaomba misamaha na nini. So it is bana, unajua sometimes mapenzi huwa yana madhaifu yake. So tell us on what you think. Niambie nini ambacho unafikiria, nini ambacho kilimpelekea aweze kuandika maneno haya na maneno ya msamaha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Then tutasoma nayo na tunayo kupitia hapa GTM. Hii hapa ni Gossip Trending Media. Tuambie mwana wa gossip, nini ambacho unahisi kilimpelekea kuandika maneno kama yale pale, na sisi tutapita nayo hapa bila shaka, bila noma kabisa. Twenzetu tukafahamu mengine ambayo yamezidi kutokea. Mimi naitwa Chris JR.